Kuna msemo unasema na Waswahili kwamba bosi hanuniwi na uchawi wa bosi hesabu. Hii imekaaje kwa madereva ambao wanafanya kazi kwa weledi ya hali ya juu lakini hawapati stahiki zao? Hivi karibuni kumekuwa na madereva ambao walikuwa ni wagonjwa wakiwa nchini Kongo, wametelekezwa na mabosi zao na kurejea nchini Tanzania wakiwa ni wagonjwa, ambapo mpaka sasa wanaendelea kupatiwa matibabu. Mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania wa masafa marefu TLDT Hassan Dede amefika katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam walipo hao madereva na kwenda kuwaona na kuangalia hali zao zikoje na nini hasa kimewakuta katika nchi za watu. Sisi kama Matukio Live Media tukaona si vyema tumtembelee mwenyekiti huyo Hassan Dede na kufahamu nini kinachoendelea hasa kwa madereva ambao wametelekezwa nchini Kongo. Na mtazamaji wa Matukio Live Media, suala la madereva ni suala ambalo mara nyingi wamekuwa baadhi yao hawapati stahiki zao kwa baadhi ya makampuni ambao wanachafua hii tasnia ya madereva, hali ambayo si nzuri. Wakati mwingine mtu anaweza akakaa kwenye nchi ya watu bila kupata pesa yoyote mpaka anaporejea nchini Tanzania. Sasa mwenyekiti huyo baada ya kufika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam ikiwepo Mabibo, amezungumza na madereva, amewatembelea na kufahamu hali zao, hali ambayo ni nzuri kwa mwenyekiti huyo kuonekana anajali. Lakini pia tumemfuata ofisini kwake kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na madereva hao, hali zao mpaka sasa ambapo wamesharejea nchini Tanzania. Tuko na mwenyekiti hapa naye anazungumza, lakini tulisikia hivi karibuni kulikuwa na mgomo baada ya hiyo kampuni kutelekeza madereva nchini Kongo. Imefikia wapi, wamedhibiti nini, lakini nini wanazungumza wao kama ni chama chao na wasemaji wao na wao ambao wanatupa mara kwa mara taarifa zinazohusiana na madereva. Jiunge nami umuone mwenyekiti wa chama cha madereva Dede huyu hapa.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ya leo tumeweza kukutana hapa, ambalo jambo liko mbele yetu, na kweli kabisa nikiri wazi kwamba sisi kama chama cha madereva Tanzania Long Distance, baada ya kupata taarifa kwa njia za kimtandao kuhusiana kama kuna madereva wapambanaji ambao walikuwa wanatekeleza majukumu yao ya kila siku ya kawaida katika kutekeleza ama katika kujenga taifa hili, walikuwa wako safarini na wengine walipata mazira, walipata ajali, lakini tulifuatilia kubaini kwamba hawa wamepata haya malazi, wamepatia wapi? Wamepatia wakiwa nyumbani au wamepatia wakiwa safarini, au na huko safarini, je, ni kwenye moja kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwenye kampuni hiyo, au wamekwenda kupata malazi haya wakiwa kwenye starehe? Ni kwamba tulipokwenda kuwatembelea moja baada ya mwingine, tumekwenda kukuta kwamba watu hawa waliumwa, walianza kupata malazi wakiwa safarini, na ikapelekea afya zao ikapelekwa kupelekwa hospitali wakiwa kule kule hospitali za kuanza kupata matibabu, lakini katika kuendelea kupata matibabu hali zao zilizidi kubadilika, ikapelekea mmoja wa madereva hao ambao walikuwa wanafanya kazi kampuni hiyo ambayo tunaweza tusitaje jina kwa sasa, waliweza kutoa taarifa kwamba wanaumwa kwa wenzao, lakini pia kwenye kampuni. Kampuni haikuchukua hatua zozote tofauti na kuambia wajitibu kisha warejee nyumbani au waendelee na safari zao. Kwa hiyo madereva kama madereva wenyewe katika kampuni hiyo walishinikiza kampuni iweze kutuma nauli, lakini cha kusikitisha ni kwamba kampuni hiyo haikuweza kutuma nauli ya dereva kurudi nyumbani kujitibu, kilichopelekea walituma dereva mwingine. Baada ya huyu dereva sasa kuamka, mimi narudi nyumbani, hata kama ni kwa kuomba lifti nitoke Kongo kurudi Tanzania. Kama mnavyojua ndugu zangu, Kongo ni mbali sana na ni nchi ambayo hata huduma zake ni ghali ambazo mtu wa kawaida huwezi kuzimudu kama huwezi kusaidiwa. Kwa kilichofanywa na madereva wa kampuni hiyo, kwanza ni wasifu kwa kazi kubwa walioifanya kunusuru maisha ya mwenzao kati ya watu watatu, kuweza kuchukua jukumu la kampuni ambayo kampuni ilipaswa yenyewe iweze kuchukua jukumu la kumsafirisha mgonjwa, kumtoa huko alikokuwa amepeleka anakoelekea Kongo kupeleka mzigo na kuja kumpatia matibabu, na watume dereva mwingine baada ya matibabu yatakapokuwa yamekamilika amekaa vizuri, ili huyu dereva aweze kurudi kwa majukumu yake. Cha ajabu ni kwamba kampuni haikufanya hivyo, kitu ambacho kinanisikitisha kama mwenyekiti na kuniumiza roho yangu. Kampuni haikufanya hayo, bali Kampuni iliweza kutuma dereva kufuata gari, ikamlipia nauli, alikwenda mpaka kwenye gari na akaendelea na shughuli zake. Huyu dereva amefanya kuchangiwa nauli na madereva wenzie wanaofanya kazi katika kampuni hiyo. Kitu cha ajabu sana. Dereva huyu kasafiri na hiyo gari ina mzigo wa thamani, pia na gari ni ya thamani. Lakini isitoshe tu dereva huyu kafanya kazi pale tangu mwezi wa pili mwaka jana. Ana miezi mingapi? Ana muda gani? Ni mwaka na. Lakini cha kusikitisha ni kwamba dereva huyu hana mkataba wa kudumu, ana mkataba temporary. Lakini dereva huyu baada ya kuulizia mambo mengine, bima ya afya na NSSF, tunaambiwa wanakatwa NSSF. Kuja kufuatilia huyu dereva NSSF hata kadi pia hana. Hii limekaaje? Kwa sisi kama chama, kwa kwetu isikitika, tulichukua maelezo ya huyo dereva ili kuweza kuona pia kampuni inasema nini. Tuliamua kufuata dereva mwingine, kwa sababu dereva ni watatu. Dereva ukimwangalia afya yake leo, huyu dereva ukimwangalia jinsi alivyo na ukiangalia picha zake za nyuma alivyokuwa awali, utasikitika. Lazima machozi yakutoke. Dereva huyu kapata maradhi haya akiwa safarini, akitekeleza majukumu yake kuisaidia nchi, akikuza pato la taifa. Maana taifa hili linategemea uchumi uweze kwenda, dereva lazima aendeshe gari. Kama dereva atakuwa haendeshi gari, uchumi hauwezi kwenda. Kwa hiyo imetupa taswira sisi madereva na vyama vya madereva kwamba tuna makampuni hapa, ifikapo mwaka 2030 35 tutakuwa hatuna madereva. Maana madereva wote watakuwa afya zao hawawezi kufanya chochote. Kwa maana huyu dereva leo anaonekana ana thamani akiwa na mwili wenye nguvu na afya njema. Kama hana afya hawezi kufanya kazi. Na hii afya imepotelea wapi? Imepotelea akiwa kazini. Mwingine katelekezwa, kaparalyze, kapooza, hawezi hata kuongea. Lakini wamempa tu pesa mshahara yake ya nyuma bila kuangalia amefanya nini katika kampuni hiyo. Matibabu hakuna. Dereva ili aweze kujitibu imelazimika auze cha kwake. Ilikuwa auze kiwanja, yeye na familia, ana familia na watoto watatu. Leo tunafanya nini? Matokeo yake dereva ameuza mali yake, ameweza kupata pesa, ameweza kujikimu mpaka hapo alipofikia, hata sauti haiwezi kutoka. Ndugu zangu Tanzania, ndugu zangu viongozi, tunakwenda wapi kwa staili hii? Leo sisi dereva tunachukuliwa mtu wa kawaida. Sisi kama chama, baada ya kuona hayo, tuliamua kuzungumza baadhi ya viongozi katika kampuni hiyo ambao ni madereva ambao wamekabidhiwa majukumu ya kusimamia madereva wenzao na kuona tatizo liko wapi. Baada ya kuona tatizo liko wapi, tuliwasihi wasiendelee na mgomo wao, bali tutoe nafasi ya kuweza kuzungumza na kampuni ili waweze kutuambia haya wanayaona vipi na wanachukua hatua gani. Nafasi yetu ilitoa notice ya siku 7 wawe wameshamaliza kutekeleza majukumu yao kama kampuni kuweza kuwatibu hawa wagonjwa, namba moja, lakini pia kusikiliza changamoto za hawa madereva wao ambazo ni changamoto za kudumu ambazo zipo ndani ya kampuni hiyo. Malengo na madhumuni sisi ni kuona nchi hii inakwenda. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha anafungua milango ya uwekezaji, lakini pia katika swala la usalama anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama, nchi hii inakuwa kivutio kwa watalii na wawekezaji. Sasa kama tutakuwa na watu ambao wanawekeza halafu wanawanyonya wazao wa Tanzania ambao wao wanafanya kazi na kutekeleza majukumu yao, halafu hawa madereva au hawa wafanyakazi hawathaminiwi katika kampuni hizo, sisi kama chama tunaona jambo hili sio sawa.
Kwa hiyo nimetoa maelekezo kama mwenyekiti wa chama, tumetoa notice ya siku 7 kuhakikisha mambo haya yote amekaa na wafanyakazi wake, na tumekaa kama timu kubaini changamoto hizi na kuona namna ya kuzitatua. Hatuamini katika migomo, lakini pale inapobidi inalazimika watu wasimame ili kupata haki zao. Kwa hiyo nitoe wito kampuni hiyo ambayo tunaistahi kwa kutoa jina lake hapa kwenye vyombo vya habari itekeleze mara moja kukaa na hawa madereva, itekeleze mara moja kuhakikisha hawa madereva wanapata haki zao za msingi. Tunasimama kama dereva anadhulumu au tabia mbaya tutajua, lakini kama dereva anatekeleza majukumu yake, sisi kama chama tutasimama upande wake. Tutasimama kwa mfanyakazi yule anatekeleza majukumu yake kwa kila siku kwa weledi. Hatutasimama kwa mfanyakazi yule ambaye hawezi kutekeleza majukumu yake kwa weledi. Niombe sana ndugu zangu, nitoe wito kwa makampuni mengine yenye tabia chafu za kutelekeza wafanyakazi kuhakikisha kwamba wanatoa mikataba na mfanyakazi anapopata changamoto yoyote ya kuumwa, ya malazi yoyote ile, kuhakikisha wanamshughulikia katika kutoa huduma zile zinazohitajika. Vinginevyo sisi chama cha madereva kwa kuungana na vyama vingine vyote Tanzania hatutakubali kuona unyanyasaji ukiendelea baadhi ya makampuni. Kuna makampuni yanalipa vizuri, yanatekeleza vizuri, lakini kuna baadhi yetu sisi pia tufanye vizuri. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa madereva pia tuendelee kutekeleza majukumu yetu kwa kawaida, tuendelee kuwa waaminifu kama jinsi tulivyo waaminifu, lakini pia kwa yoyote yule anayeonekana kuhatarisha swala zima la usafirishaji, sisi hatutasita kumchukulia hatua. Ndugu zangu madereva, ndugu zangu viongozi na vyama vya madereva wote nchi nzima, tuungane kwa pamoja kupinga huu ukatili. Huu ni ukatili kama ukatili mwingine ambao wanafanyiwa watu wengine. Haiwezekani dereva anasafirisha mzigo wako tani 40, tani 40,000, anakwenda Kongo, anamaliza miezi mitatu, halafu anaugua kule. Yeye dereva ndo mlinzi, yeye dereva analala kwenye gari, anapika chini ya gari, halafu bado mshahara wake humlipi kwa wakati, halafu bado maslahi yake akidai inakuwa ni ugomvi. Ndugu zangu viongozi, nitoe wito sana, serikali hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na inasimamia na inatekeleza majukumu yake. Ndugu zangu madereva, tuchapeni kazi, tumuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya, lakini pia niwaombe sana wafanyabiashara wajikite kufanya biashara kama wamejipanga kufanya biashara, wafanye biashara. Kama wanaona hawawezi kufanya biashara katika taifa huru kama hili, basi watuambie, bali sasa hatuhitaji migongano, hatuhitaji vurugu, hatuhitaji manunguniko kwa wafanyakazi wetu. Baada ya kusema hayo machache, niwatakieni mchana mwema.